Naitwa Renatus, ni katibu mkuu jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Lengo kubwa tupo hapa hasa hasa ni kama alivyosema msemaji, ni kwamba kuipongeza serikali hata kwa hatua iliyofanyika. Jambo kama hili nadhani toka nchi ipate uhuru halijawahi tokea. Kwa hiyo ni namna gani uzalendo wa Mheshimiwa Rais kwa wafanyabiashara wa Tanzania. Na hii Kariakoo ilikuwa ni kama ni case study, lakini changamoto inaikumba nchi nzima. Tunapozungumzia swala la wageni, especially tunapozungumzia kama Wachina, hatuwezi kumunya maneno, lazima tuongee anayetutesa sana hasa hasa ni Mchina na wengine wengine kidogo, lakini hasa ambaye hatuwezi kushindana naye katika nyanja ya nani ni Mchina. Na nilikuwa najaribu kuangalia baada ya mheshimiwa jana naibu katibu kurusha hii kipeperushi, wengi wametoa pongezi kwa Mheshimiwa Waziri Jafo kwa kujitoa kwake. Ameonyesha ni kiasi gani ni mzalendo kwa taifa kwa hii hatua ambayo tumefikia. Lakini katika ile rasimu tulivyokuwa tumependekeza sisi, tumeona mapungufu kama alivyosema msemaji, especially kwenye issue ya adhabu. Kwa kweli adhabu hii, nia nzuri ya Mheshimiwa Rais au nia nzuri ya Mheshimiwa Waziri haitaenda kutimia kwa hivi viwango vya adhabu. Imekuwa ni vichekesho, watu wanabeza sana kwenye mitandao kwamba umemkuta mtu ameingiza kontena 20 zenye thamani ya bilioni 1, amecheza na sheria za nchi. Ukimkamata unamwambia alipe faini isiyopungua milioni 10 au achague kwenda miezi 6 jela, ambapo tunaona wengi watakimbilia kulipa faini ya milioni 10 na kuto kufungwa. Lakini adhabu nyingi tunaonaga za nchi yetu ni ulipe pesa au kifungo au vyote kwa pamoja. Sasa sisi mapendekezo yetu, kama kweli serikali ina mpango wa kunusuru wafanyabiashara na kweli wanafilisika, ni kwamba ingeenda tu kwamba mgeni atakayekamatwa anafanya biashara ya wazawa ambayo nchi imekataza, impe adhabu ya kwenda hata kama ni miezi 6, aenda kafungwe, sio issue ya fedha. Fedha sio tatizo kama ana lengo la kutatua tatizo, lakini msiba kwa wafanyabiashara wangu Kariakoo, hata kwa nchi jumla, changamoto ni kubwa sana, na sisi kama wafanyabiashara tumepoteza matumaini ya kufanya biashara ndani ya nchi. Kwa hiyo serikali ilichukua kwa mazito na mapana. Hiki kiwango cha adhabu kwa kweli ni vichekesho. Tumeona unavyoenda kwa nchi kama China mfano, ukikamatwa na madawa ya kulevya wameshaweka option, hamna option ya bargaining ya masuala ya kifungo cha maisha, au ukikamata ni moja kwa moja kunyongwa. Sasa ile inamjengea mtu kwamba sheria za nchi ni kali. Lakini tunaona pia kwenye mamlaka, Mheshimiwa Rais anapambana sana kurekebisha sheria. Je, wanauliza utekelezaji wake au usimamizi wake utakuweje? Kwa sababu kutunga ni moja, lakini kwenye kusimamia watekelezaji ikoje? Unaona kwamba changamoto bora hata kwenye tume unapopitia unakuta changamoto kubwa inatokea ni kwa wasimamizi wetu kutokuwa waaminifu sana. Kwa mfano, tulipendekeza mtumishi yeyote ambaye ataonekana amesaidiana na huyu mgeni katika kumfacilitate kufanya biashara Tanzania au kuhujumu nchi, naye afungwe miaka 20. Unapokuja kusoma kwenye hizi kanuni za ambazo zimetoka mwongozo, wamemlinda kabisa, hayupo kabisa. Sasa mambo kama haya tunapata mashaka kidogo. Je, tuna nia ya uzalendo kwa kuwakomboa Watanzania au wafanyabiashara ambao wanapiga kelele ndani ya nchi, au hatuna nia? Tumeona hata mheshimiwa mkuu wa mkoa juzi, wote wameshuhudia waandishi wa habari, alikamata magodani ambayo viwanda bubu vile vinazalisha bidhaa ambazo ni feki, ambazo zilikuwa spare parts za magari, na mnawasikia kila siku ajali za magari zinatokea. Lakini ukienda kwenye adhabu ya nchi iko nyepesi mno, ndio maana mtu anacheza kwa wigo anavyotaka. Sasa tunapokuja kwenye swala la wafanyabiashara, imekuwa kwao ndo tunasema ni chozi la mwisho la damu linalolia. Wanalia mazingira magumu ya biashara, wamevamiwa. Tukienda kanda ya ziwa wanalia wale wavuvi wa samaki nao kwenye vizimba wamevamiwa. Tukienda kwa kandarasi kujenga Tanzania saizi gorofa 5 tenda anachukua Mchina. Kwa nchi yetu imekuwa ni vichekesho, tuna vyuo vikuu ambao wana maengineer wengi wamesoma, wazao wanakosa fursa. Sasa kukosa hizi changamoto zote zinakuwa zimezidi sana, baadaye watu wanapoteza matumaini ndani ya nchi na kupoteza uzalendo. Kwa hiyo tunaomba sana watumishi, pamoja na mambo mazuri Mheshimiwa Jafo aliyofanya, wakawa waaminifu kwenye kusimamia hizi sheria, wakazitekeleze. Lakini hawa wanaocheza na sheria, especially kuna wazawa pia tumeona wanashirikiana na wageni pia, kwamba unakuta ameshirikiana, amemfacilitate yule mgeni, sheria inasema afungwe miezi 3 au faini ya milioni 5. Hizi adhabu kwa kweli bado ni vichekesho. Tunaona kabisa wafanyabiashara kama serikali haina nia nzuri ya kwenda kutusaidia. Kwa hiyo ukombozi kwa Mheshimiwa Waziri ni mwanzo mzuri, sawa, tumeangalia tumepata pa kuanzia, lakini tunaona kwenye sheria kwetu tumelega. Na kwa mfano, wakati tunafunga yale maduka, tulifunga maduka zaidi ya 57, hao hakuripoti kwenye kamati kabisa. Hili zoezi limeishia hewani na wale wamefungua wote. Wale wachache waliofika tumeona tumekusanya kodi mpaka milioni 500 upande wa TRA, na sasa bado tunamshukuru sana Mheshimiwa Kamishna, anaendesha operation ya kimya kimya kuzidi kuwabaini, wanatuhujumu sana. Lakini tunapokuja kwenye adhabu ndio imefanya leo wamefungua maduka wote, ni kama hamna kitu kilichofanya nini kilichotendeka. Sasa kwa upande wa wafanyabiashara Kwa kweli inaletea changamoto, na sisi tunasema hatuna kazi nyingine tofauti na biashara, na biashara ndio limekuwa kimbilio la vijana wetu wengi wanaoanza vyuo vikuu. Sasa tunapoenda kuigusa hii sekta ambayo wengi wanajiajiri pasipo kupea umakini wa kutosha, kwa kweli tutakuwa ni msiba kwa taifa, tutatengeneza chuki dhidi ya serikali na wengi watafilisika. Lakini turudie kauli ya Mheshimiwa Rostam Aziz kwamba uchumi imara wa taifa lolote unategemewa sana ushikwe na wazawa, sio wageni. Hasa kama wazawa tuliopo hapa mnatupa changamoto namna hii, tunakosa matumaini kabisa ya kumiliki uchumi. Zile sera za kusema Watanzania mabilionea inakuwa ni ngumu sana kuwatengeneza kwa sera kama hizi. Labda kama alivyosema msemaji, kama kuna swali lolote tuhitimishe.
Labda katibu wa jumuiya, hili tatizo la wageni kufanya biashara za wazawa liko kubwa kwa kiasi gani?
Naam.
Wewe ni mtu ambaye unafanya biashara hapa.
Kwa Kariakoo ni kubwa kwa kiwango ambacho huwezi kueleza. Yaani kwa mfano tumekamata maduka 107. Ukiweka wafanyabiashara, hii ni portion ya Kariakoo 107 ambayo tunawapitia. Kwa hiyo ukiweka Mchina mmoja anaweza kapola fursa zaidi ya watu 100. Kwa hiyo unasema 107 ni kama sisi hatuna kitu cha kufanya saizi hapa Tanzania. Uhalisia. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kuliko kiwango ambacho serikali inafikiria. Na tunaiomba mamlaka, tuna vitengo vya ujasusi wa kiuchumi upande wa usalama wa taifa. Hivi vitengo visaidie sana serikali kuishauri. Hali ya nchi kwa upande wa wafanyabiashara ni mbaya sana. Watu wavuvi wanalia, wasafishaji wa mabasi wanalia. Fursa kwa mfano ya malori kusafisha mizigo, Wachina wameshika. Fursa sijui za hoteli, Wachina wameshika. Kila fursa tumepolwa. Sasa sisi tumebaki ndo wapenzi watazamaji. Kazi inayofuata labda twende tukalime viazi huko Njombe na wapi na wapi huko, na wengine wakaende Moshi huko kuendeleza kunani kutengeneza pombe ya mbege. Lakini kwa maana ya fursa za biashara hali ni mbaya. Nchi itazame kwa makini. Tunaona kuna watendaji ambao sio waaminifu, wachache, sio wote. Hata kwenye kamati tumeona hii kamati tunaposema zoezi, waziri aliunda kwa nia njema kabisa tuende, akatoa ahadi za namna kuliendea. Lakini mwisho wa siku zoezi mpaka sisi taasisi kama jumuiya tukasema kwa mwenendo mnavyoenenda hivi, sisi tunaomba muendelee. Sisi tukajitoa kama jumuiya kwamba hatuwezi kuendelea namna hii kwa jinsi tunavyoona. Maagizo tuliyopewa na serikali ni haya, na Mheshimiwa Rais kila akisimama nalia wasaidieni wafanyabiashara. Lakini zoezi lilivyoenda tukafika tukasema jamani, kwa jinsi zoezi linavyoenda hapana, sasa tuwezi kuendelea. Maana mpaka saizi kama tume itaundwa nyingine kwa sisi kama wafanyabiashara na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, tutaambatana nayo endapo kama tutaingia vyombo kama vya jeshi la wananchi ambao ni wazalendo, atakuwa mwenyekiti pale, tutakuwa na imani. Lakini kwa namna zoezi lilivyoenda, sisi wafanyabiashara tumekosa tumaini kabisa na watendaji wetu, kwa maana operation ilivyoenda na jinsi walivyofunguliwa na wengine wamefungua wenyewe, viashiria ni vingi sana, wamechukulia sana sisi kama ni watu ambao ni cheap sana. Tukawaambia sisi taasisi ya jumuiya ya wafanyabiashara sio wepesi namna hiyo, tunachotaka ni changamoto zitatuliwe. Na hata hapa tunalia, inawezekana hata sheria wanatunga nyepesi, kunawezekana kuna wachache bahasha zimeshapenya. Ndio maana sheria zinakuja kwamba mtu anakwambia umekwepa kodi ya bilioni, kwamba faini milioni 10 au uchague kifungo cha miezi 6. Mimi nimehujumu kodi ya bilioni 20 na nichague kifungo cha miezi 6, how comes? Yani how does it sound in your head? Kwa tunaomba hapa warudi hii jedwali pamoja na mazuri ya Mheshimiwa Waziri kwenye adhabu, tunaomba warudi wajifungie tena. Sisi kama wafanyabiashara tunasema hali ya fanya soko Kariakoo ni mbaya, hali ya nchi kibiashara kwa sisi wageni tumevamiwa, hali ya usafishaji inatengeneza maswali mengi sana kuona hata biashara za mabasi kwenda mikoani ambazo wazao wanaweza kufanya wameshika wageni. Sasa sisi tutafanya kitu gani? Kwa hiyo tunaomba tutangulize uzalendo. Unajua Tanzania ipo ni ya vizazi. Sisi tunapita tutengeneze hatima nzuri ya nchi ili wanaokuja nao waseme kwamba alikuwepo Mama Samia akatutengenezea mazingira mazuri ya biashara. Kwa kweli kwa upande wa Mama Samia kwa wafanyabiashara hana deni. Ametusaidia kwa kiasi kubwa sana, tunampongeza na ametutetea Mheshimiwa Kamishna wa Kodi ambaye naye anapambana kila kukicha. Hawa watu kwenye viwango vya kukwepa kodi wako juu sana, wenzetu wameshasoma wako level ya juu. Kwa hiyo tunaomba kuwapa nguvu na moyo waendelee, wasizidi kutuchoka. Na sisi kama jumuiya, jukumu letu sisi ni kupaza sauti pale kwenye changamoto, lazima tuseme tu.